Naitwa Bishop Ginye, mimi ni askofu wa kanisa la Redeemed Gospel Church eneo la Mlima Kenya Kusini, ambayo umeunganisha kaunti ya Embu na kaunti ya Kirinyaga. Yangu ni kusema ningependa kushukuru wananchi wote vile walivyojitokeza tarehe 9, na nishukuru hata kamati ya IEBC kwa vile walifanya kazi mzuri na wakatangaza tarehe 15 ambayo ni siku ya Jumatatu ya kwamba yule alishinda ambayo ni the president elect, na kukawa na utulivu, maana kulikuwa na wasiwasi mbeleni, lakini tangia siku hiyo kukawa kumetulia, na takana kwamba jana kiongozi wa upinzani ambaye ni mmoja wa wale walikuwa wanawania kiti cha urais alisimama na akaweza kufanya nchi iwe na utulivu zaidi, wakati alisema anauliza hata wafuasi wake wasilipize kisasi na wasipige na wasiwe na furugu, wasilete chochote ambacho kinaweza kufanya kusiwe na amani, na akasema atafuatilia njia zote kupitia koti. Hiyo ni jambo la muhimu sana na la hekima. Kwa hivyo nasema eko kwa Raila, kwa vile sasa wakati huu Kenya inaonyesha kana kwamba demokrasia inafuatwa vilivyo. Tungojee matokeo akienda kotini, vile koti itakavyoamua, wananchi tukaweze kufuatilia na kukubaliana na yale matokeo yatatokea wakati kesi kana kwamba itapelekwa kotini. Unajua wakati wa uchaguzi na wakati wa siasa watu hawakuwa wanafanya kazi vizuri sana, lakini tangia matangazo yatangazwe, ni ombi langu watu watarudi kazini ili tukaweze kujenga taifa tena. Kwa hivyo ni ombi langu tu, maana kuna amani ya kutosha, watu wasiwe na uofu, wasiwe na uoga ama hofu yoyote, kama wamehakikishiwa na wale ambao ni viongozi wetu, na hakutakuwa na maandamano, hakutakuwa na furugu yoyote. Kwa hivyo ni ombi langu ya kwamba kila mtu arudi kazini tukaweze kujenga taifa. Ombi langu ni kana kwamba wale wote wamechaguliwa, na maana hakuna mtu alichaguliwa na watu wote, hata wale hawakuwachagua. Ni ombi langu na ni mausia yangu kwa wao wakaweze kuhudumia kila mtu sawasawa, wasiwe na ile roho ya kulipiza kisasi kana kwamba huyu hakunichagua, huyu alikuwa mlengo fulani. Kila mtu sasa ni wewe ndiye kiongozi wao, uwe we ni MCA, uwe ni MP, uwe ni senator, ama uwe ni governor, ama uwe ni rais. Watu walikuchagua, kama ulipita, watu wote walikuchagua, na usiwe na kulipiza kisasi. Unajua wakati wa siasa wanasiasa walipeana ahadi nyingi sana, na unajua hata sio wakati mmoja, sio wakati wa kwanza kupeana ahadi. Na unajua wale walipeana ahadi wakati ule mwingine wakakosa kutimisha, hawakupewa na nafasi ya kutawala tena. Kwa hivyo ombi langu na himizo langu kwa viongozi wote wakaweze kutimisha ahadi yoyote wamepea mwananchi wa kawaida, vile walisema watawafanyia wawafanyie, maana hicho ndicho kipimo kitakachowapima wakati huo mwingine wakisimama kuitisha uongozi wa nchi ama wa maeneo.